Zangu waandishi wa habari, nashukuru kwa kuitikia wito wa kufika mahali hapa ambapo nimewaita kwa ajili ya hii press conference. Najua nimewashtukiza, imekuwa ni swala la ghafla, lakini leo ningependa kuzungumza kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitamani kujua who is Chief Godlove. Chief Godlove ni nani? Mbona kila siku tunamuona kwenye mitandao anavimba, anaonyesha pesa, stuff like that, anawaambia watu watafute pesa, wasikae sehemu moja. Huyu Chief Godlove ni nani? Na wengi wamekuwa wakienda mbali kutokana na lifestyle ya maisha yangu, wamekuwa wakinihusisha na masuala ambayo hasihusiani nayo, na hayo mambo ningependa niyazungumze ili watu wajue kabisa kwamba mimi sio mtu wa design hiyo na sio wa hivyo. Kwa hiyo kama walikuwa na mawazo ya aina hiyo watoe kichwani kwao. Mimi natangaza, naitwa Godlove Jacob Mwakibete, mtoto wa tatu kwenye familia ya watoto watatu, yani naweza nikawa ni wa mwisho au nikawa ndo naishia ishia. Mimi sio Freemason wala sijihusishi na masuala yoyote ya kifreemason. Sijui tumeelewana ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi sio Freemason na sihusiani na masuala yoyote ya kifreemason. Lakini vijana ambao wametoka magetoni wamejiongeza, wanachukua picha zangu nikiwa ambazo nilikuwa na posti zamani, nadhani sasa hivi nimeacha kwa sababu pesa zimekuwa nyingi, nimeacha hayo masuala ya kuonyesha onyesha hela, nimeona ni upumbavu, ni utoto. So watoto walikuwa wanachukua picha zangu wanaenda kwenye mitandao, wana create fake account, wanajiita Chief Godlove, na hata mkiingia sasa hivi Facebook, sijui TikTok, Instagram, akaunti zimekuwa nyingi, kila mtu anajiita Chief Godlove, anawaambia watu njoo, sijui nini, nitakuunganisha Freemason. I don't do that, sifanyi hizo mambo. Kwa hiyo naombeni sana, niko chini ya miguu yenu. Mimi sio Freemason na simuunganishi mtu yoyote Freemason, tafadhalini. Yani naongea hilo, niko serious na sijalewa kwa sababu sinywi pombe. Sio Freemason na sijihusishi na hayo mambo. Mimi ni mtu wa Mungu na ninampenda Mungu na ni mtu ambaye naweza nikasema naweza nikawa namjua Mungu zaidi hata wanavyomjua watu wengine ambao mitandaoni wamekuwa wakipiga piga kelele. Kwa mfano kama lile tukio letu la juzi, ni mwezi uliopita. Yeah, ni mwezi uliopita nilikuwa natoa misaada kwa wamama wa Dar es Salaam ambao nilikuwa nimewatengenezea mchele kutoka Mbeya, ambao ule mchele niliulima mimi mwenyewe, watu wengine walikuwa hawajui. Nikawagawa huo mchele kwa wamama, nikamuita na dadangu, naweza nikamuita mama yangu kwa sababu ni mtu mzima kuliko mimi, na nilika ya mama yangu Upendo Nkone, nikamuomba. By the way, kuna mimi nilikuwa sina contact zake wala nilikuwa sina mawasiliano naye, lakini kuna ndugu yangu alimpigia simu kwa sababu kuna nyimbo yake mimi naipenda inaitwa Usifurahi Juu Yangu. Nilimwambia hiyo nyimbo naipenda, lakini kuna waimbaji dini wengi ambao nilikuwa natamani wawepo, lakini kutokana na muda na wao walikuwa wana show zingine hawakuwepo eneo la tukio. Akapatikana yeye, akaletwa pale. Kila mtandaoni unasikia anakuja huyu anasema mimi ndo mchungaji, nimeongea na Mungu, sijui Mungu alinipaka mafuta. Unakaa unamwangalia unasema huyu ana kichaa. Wewe uliongea na Mungu alikupaka mafuta, unarekodi video huko kwenye nyumba ya kichokolaa kabisa, unaanza kujiuliza huyu mtu ana akili gani? Mtu unaweza kuongea na Mungu alafu bado ukaendelea kuwa unaishi maisha ya kimaskini. Yaani Mungu yupi uliongea naye? Mtu anakaa anasema eti mimi ni mtu wa Mungu, Chief Godlove wewe ni mchawi, mimi ni mchawi. Chief Godlove umefungua kilinge, sijui sio kanisa. Mimi sijafungua kanisa. Wala sina mpango wa kufungua kanisa. Nimesema anafungua sehemu ya kufanya ibada ambayo Mkristo, Muislamu, mpagani, yoyote yule ambaye yeye nia yake ni kufanikiwa, lakini pia nia yake kujijua yeye ni nani, anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani, anatakiwa kuja. Mtu yoyote ambaye anataka kujitambua, na niko kwenye process za kufuatilia usajili, na hatulazimishi wala hatutaki mtu kwamba eti wewe ni lazima uje ujiunge. Sisi hatulazimishi watu wala hatukuombi, kwa sababu sisi tuna vitu ambavyo wewe huna na unatuhitaji sisi. Kwa hiyo kama unatuhitaji sisi, sisi tumefanikiwa. Unataka kujua siri ya mafanikio yetu, unatakiwa utufuate. Kwa hiyo kama unaona tunakosea kwa kuonyesha, sijui wengine walikuwa wanazungumzia hiyo alama ya anki hapo nyuma labda sijui na nini, kwamba inaweza ikawa ni Freemason na nini. Haiko na hayo mambo, wala mimi sijihusishi na hayo mambo, wala sio mtu wa design hiyo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye alizungumzia vibaya nani Upendo Nkone kuja kuimba pale, mimi naweza nikamwona ni mtu ambaye hana akili, kwa sababu alichokifanya Upendo Nkone, kama mimi nilikuwa ni kondoo niliyepotea, kwenye vitabu vya dini imeandikwa kwamba Watu ambao wameokoka wanatakiwa waende wakawahubirie walio ambao ni waovu, si ndio? Wanatakiwa waende wakahubiriwe wale ambao ni waovu ili waokoke. Kwa hiyo alivyokuja pale, alikuja kuchukua au kuchunga kondoo wa Mwenyezi Mungu ambaye ndio mimi sasa, ambaye inaonekana kama nimepotea. Shida Tanzania, mtu akishaonekana anajiamini, anajipenda, anaishi maisha yake, afuatilii mambo ya watu, yana yuko busy na mambo yake, watu tu wataanza kufuatilia mambo yake na kutaka kumzushia zushia maneno ya ajabu ajabu. Kuna skendo nyingi zimekuwa zikitengenezwa kwenye mitandao. Mimi naangalia tu na sina cha kufanya kwa sababu sijui nizungumze nini, lakini kiukweli nisingependa kuona eti mtu amekuja kufanya amekuja kwenye shughuli yangu, labda ameimba, mtu wa dini, mtu anasema oh, wewe kwa nini umeimba kwa yule Freemason? Mimi sio Freemason. Unaweza ukaja ukanithibitishia huo Freemason nilikuwa naufanya wapi? Au tulikuwa basi kama mimi ni Freemason na wewe umethibitisha, it means sisi wote ni Freemason, kwa sababu Freemason ni shirika la siri. Kwa hiyo unapokuja kwangu kuniambia mimi, au unaingia mtandaoni unasema yule ni mchawi, yule ni Freemason, sijui yule ni hivi, it means sisi wote tunafanya hicho kitu. Nisingependa kuona kenge yote inaongea hayo mambo. Yaani sitaki kusikia, kwa sababu mtu anayenizungumzia au mtu atakayenizungumzia nitakayemjibu ni yule ambaye angalau anafanana na mimi. Na sijamuona mimi mtu wa rika langu ambaye anaweza kafanana na mimi kivyo vyote. Kuna mwenye swali?
Yule mama aliyesema kwamba wewe ni Freemason, umesema hapa kwamba sio Freemason, lakini yule mama anasema yeye amepakwa mafuta, anaonyeshwa vitu vingi na Mungu mpaka amechukuliwa kaenda kaonyeshwa moto wa Jehanamu. Amesema wewe unakataa sio Freemason, lakini wewe una nembo kubwa ya Freemason mgongoni. Hilo unaliongeleaje?
Mimi nisingependa kumjibu kwa sababu ukishasikia mtu anasema mimi nilienda kwa Mungu nilipakwa mafuta, huyo ni mpumbavu. Yaani hakuna mtu mwenye akili timamu anakuja anakuambia mimi niliongea na Mungu. Wewe unaweza ukaenda kuonana na Mungu alafu urudi Tanzania huko duniani kufanya eh? Wewe ambaye ulienda kuongea na Mungu, ulienda kuongea na Mungu kitu gani ambacho Mungu uliongea naye akakwambia? Kuna vitu vingine watu wanakuja kutafuta upepo waonekane. Unajua unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, unaweza ukawa ni kwenye watumishi wa Mungu humo humo kuna matapeli pia. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu ambaye ni tapeli, unatafuta upepo watu wakutizame kupitia Chief Godlove, unakuja kumzungumzia. Na mimi watu washajua kwamba ukimzungumzia Chief unaondoka. Kwa hiyo mimi siwakatazi watu kunizungumzia, kwa sababu TikTok ukiingia kila ukiscroll ni Chief Godlove, Chief Godlove. Ukiingia Instagram kila mtu Chief Godlove. Alafu sijui hata nimewafanya nini au kuishi maisha mazuri Mungu kunibariki ndio watu wanakuwa wanachukia. Sioni kitu kipi ambacho wana nini. Swali lingine.
Pengine hiyo alama ambayo unaitumia ya triangle, lakini pia alama ya jicho moja ndio sababu za wao kukuita Freemason, kwa sababu kwenye vitu ambavyo watu wamepata nafasi ya kujifunza ni kwamba alama ya jicho na hii alama ya triangle ni alama ambayo inatumika na Freemason. Sasa tunaizungumzia
Wanafundishwa na nani?
kwenye mitandao.
Kwenye mitandao. Sasa
Yeah, hata kwenye baadhi ya vitabu pia historia zinasema hivyo.
kwenye mitandao jua kuna wapumbavu wengi pia. Yaani kwenye mitandao ya kijamii kuna wapumbavu kiasi kwamba mtu anaweza akaamka asubuhi amechukua simu yake na bando, amonage hata mtu anaweza akaamka tu akamtukana mtu for no reason, hamjui wala hajawahi kumuona. Kwa hiyo kwenye mitandao kuna mafunzo mengi ambayo yanafundishwa na watu ambao pia ni wengine hawajasomea hivyo vitu.
Bongo Trendy TV.